Na imefikia wakati sasa Kalonzo anaamua, kwa sababu inafika mahali unaangalia the numbers za Ukambani na sehemu zingine.
Naam. Aha. Kweli.
Ukiangalia namba za Baba ziko juu, lakini ukiangalia namba za Kalonzo ziko pande moja.
Ziko juu. Naam.
Na pia ukiangalia magavana wote wa Ukambani already wako kwa Baba.
Naam. Naam. Wako kwa Baba. Yes.
Sasa Kalonzo alikuwa ako crossroad, anashindwa aende wapi.
Aende wapi?
Na ujue kwamba wana historia na Baba, wametembea pamoja, amekuwa running mate wake.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa rahisi kurudi kwake kuliko kuenda pande ile ingine, mnajua.
Aha. Upande mwingine. Naam.
Kwa hivyo Kalonzo ni kiongozi wetu na tunampenda na tunamkaribisha kwa sababu mimi niko ndani ndani ya Azimio.
Ndani ndani ya
Aha.
Kwa hivyo Kalonzo ni
Azimio.
Naam.
wetu na tunampenda na hatuwezi muandamine kwa sababu ukiangalia namba za Ukambani pia they really matter.
Naam. Naam. Naam.
Even one vote ni muhimu.
Ni muhimu. Naam.
Kwa hivyo sisi tunamshukuru na tunajua hivi karibuni wataafikiana na tutakuwa na movement ambayo itakuwa na nguvu sana.
Naam. Movement itakuwa na nguvu zaidi.
Yes. Nashukuru sana.
Aha.
Na labda unaweza muuliza pengine before nimuulize, wasiseme mjaluo manze, mbona.
Labda tu mheshimiwa mtarajiwa, unajua kwa kweli sahii tunaangalia wale watu ambao wanakuja kuangazia maslahi ya wananchi.
Yes.
Manake utapata pale kuna wananchi wengi sana labda walichagua kiongozi, lakini kulingana na jinsi walivyokuwa wanatarajia haikuwa hivyo. Sasa kama wewe kiongozi ambaye tunatarajia, utaambiaje watu wako ama watarajie nini kutoka kwako, labda kimiundo msingi, kimaendeleo?
Yes. Yes.
Naam.
Nataka niseme hivi,
Naam.
mimi nilianza kuvote 2002 na kidogo nina uzoefu na nimeona jinsi ambavyo viongozi wetu wameperform in terms of to meet the agendas ambazo walileta kwa wananchi.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi kama daktari nimefanya assessment yangu especially in my ward, Mkomani ward na Nyali kwa jumla, na nimerealize kwamba kweli wananchi wamedhulumiwa, na kudhulumiwa ni kwa sababu tunachagua viongozi ambao ajenda yao ni tofauti kuliko ya mwananchi.
Naam. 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 Aha.
Wanaweka masilahi yao mbele kuliko masilahi ya mwananchi wa kawaida, na hilo jambo limesumbua watu kwa muda mrefu.
Naam. Ya mwananchi.
Na katika pitapita yangu ni kwamba zile changamoto ambazo wananchi wanarauka asubuhi ili waende kuchagua kiongozi apate kutatua bado zimebaki.
Naam. Naam. Aha.
Na Dr. Nyatta ameingia mrengo wa siasa ili awe mkombozi wa wananchi.
Naam. Kabisa. Aha.
Na mimi nataka niseme hivi kwa wananchi wangu wa Mkomani na wananchi wote kwa jumla wa the region of Coast, ni kwamba imefika wakati ambapo tunaenda kuchagua kiongozi kupitia sera zake na rekodi yake ambayo ako nayo, track record.
Naam. Naam. Naam.
Na pia shida ambayo nimegundua imetusumbua ni ukabila.
Kabisa.
Watu wanachaguana kwa misingi ya kikabila, na huu ukabila unaonekana wakati wa election, lakini election ikiisha, we share social amenities.
Aha. Naam.
Ukienda dukani uende kuuliza wewe ni kabila gani ndio ninunue.
Wewe ni kabila gani?
Ukienda bucha hautaki kujua, ni nyama tu unaangalia, unanunua na unaondoka.
Unanunua. Naam.
Ukienda supermarket, the attendants waulizi wewe ni kabila gani ndio nione kama nitaingia hii supermarket.
Aha.
Lakini sasa tumejigroup kwa sasa hii watu wanaendelea kukusanyana kwa misingi ya kikabila, wakisema sasa lazima tuchague wetu, forgetting kwamba huyo wao anaweza wadhulumu.
Naam. Kabisa.
Na mimi nina ajenda kwa watu wa Coast na nina ushawishi ambao nataka niwape kupitia radio ya Mvita FM.
Naam. Naam.
Nataka niwaambie hivi, maendeleo hayaletwi na chama.
Kabisa.
Maendeleo yanaletwa na individual, mtu binafsi na rekodi yake na roho yake, kwa sababu tukitegemea chama like now, In Mombasa tulipeana 27 seats out of 30 MCAs ODM, which means kama ni mswada wanaweza pitisha haraka sana ili mwananchi wa kawaida afaidike.
Na mtu binafsi. Naam. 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 Kweli. Naam.
Lakini hata kufanya hivyo bado shida zile zinakumba mwananchi wa kawaida, zile changamoto ambazo tuko nazo mitaani bado siku ambazo naenda kuzitaja.
Naam.
Jambo lingine nataka nizungumze ni kuhusu, nishazungumza kuhusu party, nataka kuzungumza kuhusu ukabila.
Naam.
Huu ukabila ni ugonjwa ambao uko, na huu ugonjwa utatibika wakati watu wataniona mimi nikiwa Mkisii, wasinione Ukisii, waone potential yangu na roho yangu na vile na kazi ambayo nitawafanyia nikiwa ndani ya bunge la Assembly ya Mombasa, County Assembly ya Mombasa.
Kweli. Kabisa. Na kazi. Naam. Naam.
Kwa hivyo hilo ndio jambo muhimu. Jambo lingine ambalo limetusumbua ni kwa sababu watu wetu wengi wanakuangalia una pesa ngapi, utatulisha namna gani.
Naam. Naam.
Kitu wanasahau kwamba since 2017 wakati tulipiga kura ya mwisho, huo muda wote wamekuwa wakijitegemea, lakini inafika one year to election inakuwa ni kama wanategemea politicians ndio waangalie maslahi yao.
Kweli. Politician.
Ndio pesa chukua, pata pesa kutoka kwa politician ambao wamewawekea, kwa sababu kuna viongozi wanajua kwamba danganya toto ndio inawapeleka parliament, ndio inawapeleka county assembly.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile danganya toto isije ikawa ndio inakudanganya unapiga kura ambapo haifai namna hiyo.
Naam.
Ile muhimu ni kwamba katika ile political emotion and confusion ambayo inaletwa na wale ambao wana pesa na wale wanawaletea, kuna wengine wanaleta maji, wengine wanaleta unga ili wakudanganye uwapigie kura.
Naam. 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 Wapigie kura.
Lakini mwisho huyu mtu ujue anakumbuka, anakumbuka vizuri sana, alikupatia unga, alikupatia maji, ndio.
Anakumbuka. Maji.
Sasa swali langu ni hili, huu muda wangu wote nimeishi kuanzia 2017, kwa sababu nimekuwa nikiishi hiyo miaka yote tangu nizaliwe.
Naam.
Nani alikuwa anakuletea maji? Nani alikuwa anakuletea unga? Inakuwaje towards the election ndio mtu anakuletea maji ili akuonyeshe vile ako mzuri?
Anakuletea maji. Naam.
Na je, after election atakuletea? Hilo ndio swali nyeti. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni kwamba imefikia wakati wananchi wetu, kwa sababu saa hii wananchi wamekuwa werevu, si kama zamani.
Naam. Kweli.
Yule ambaye anadanganya na wale wamekuwa sponsored, kuna tabia ya kusponsor watu ili wale mabwenyenye waendelee kufaidika na wananchi wasipate project ambazo zinawasaidia.
Zinawasaidia. Naam.
Because haja yangu ni kuhakikisha kwamba ndani ya Mkomani kuna service delivery.
Naam.
Kama ni mambo ya afya, tuwe na health system ambayo inahudumia mwananchi na ina meet standards.
Naam.
Kwa sababu angalia ndani ya Mkomani for example, tuko na hospitali moja inaitwa Maweni, na Maweni is a level 2 facility ambapo hakuna maternity services na hakuna other services like laboratory services and even observation rooms.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana pale kwa mambo ya kiafya, na hata hiyo hospitali yenyewe drainage ni shida, kukinyesha pale hakupitiki. Kwa hivyo wananchi wetu hawafurahii, madawa yako, health personnel hawatoshi as per the population, because ukiweka health facilities unafaa uangalie pia the population ambayo inafaa kuhudumiwa, the catchment area. But hilo changamoto bado liko, watu wanapitia shida, watu wa Mombasa wanategemea hospitali za kibinafsi as opposed to government facilities, ambayo haifai hivyo. Hata kule nyumbani mahali tunatoka, ukiangalia watu wanaenda hospitali za serikali, lakini Mombasa is the other way round, kwamba watu wanategemea hospitali za nini?
Kweli. Naam.
Za kibinafsi.
Za kibinafsi. Naam.
Na hizo za kibinafsi ukiangalia the cost of treatment iko juu. Kwa hivyo mwananchi anapata shida sana. Kwa hivyo mimi kama daktari ambaye ana uzoefu na pia ni health manager, kwa sababu kile kiwango changu cha masomo mahali kimenifikisha, naelewa zile health gaps ambazo tuko nazo.
Yeah.
Na mimi kama daktari naingia ili tuhakikishe kwamba we are fixing such issues ili mwananchi wa kawaida apate kufaidika. Na jambo ambalo nimerealize ni kwamba katika county assembly watu wengi hawajajua roles za MCA. Moja yao ni representation, uwakilishi, kwamba unawakilisha wale wananchi ambao walikuchagua wa Mkomani, ili matakwa yao na changamoto zao siwe zinajulikana katika county assembly. Na hiyo inawezekana wakati MCA uko on the ground na uko na watu wako na unaongea nao, unafanya consultations, ili mwisho wake upate kujua changamoto zile ziko na moja kwa moja uanze kuziprioritize, ujue ni gani tutaanzia na ni gani tunamalizia. Na hiyo ndio njia ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Lakini kwa muda mrefu MCA akishachaguliwa anaenda kabisa, haonekani.
Haonekani, naam.
Mahali anaonekana tu ni assembly, na yale masuala anazungumzia pale hatuyajui kwa sababu hajakuja kwa ground ajue.
Naam.
Na unapata sasa zile changamoto ambazo ziko, ikiwemo poor drainage system, ikiwemo insecurity, clean and safe water kwa mwananchi wa kawaida hakuna. Ukiangalia mambo ya shule zetu kuna changamoto, kuanzia shule ya chekechea mpaka hatuna hata vocational training institute in our constituency. Na hata hivyo, ukiangalia haya yote yanafanyika kwa sababu, to my understanding as an health manager ambaye anaelewa, ni kwa sababu hatuna policies and guidelines katika county assembly ambazo zimewekwa ili kuongoza wale MCA jinsi ambavyo watahudumia mwananchi wa kawaida. Na hilo ni jambo litafanyika hata wewe ukihama nyumba ama ukihamia nyumba, unaingia tu kabla hujaifagia, inafaa ifagiliwe, Ufagie,
Lazima ufagie.
Ipigwe rangi.
Ipigwe rangi, iwe safi, ndio sasa mtu aanze kukaa pale.
Kabisa.
Na hivyo ndio huwa tunafanya. Mbona assembly yetu hatujaona any impact kwa mwananchi?
Kweli.
Because county assembly we expect him tuone matokeo, result based management, kwamba wamepewa mgao wa fedha, na huu mgao wa fedha kwa sababu wanagawa as per the departments and sectors ambazo ziko, tuseme kama ni Ministry of Health, kama ni Department of Tourism, ule mgao kwa ground mbona hatuoni?
Naam. Naam.
Na kama kuna equal distribution, mbona hatuioni? Kwa sababu gani?
Naam.
Angalia Coast General, Chuda Sub-County Hospital, hiyo iko ndani ya Mvita.
Naam.
Which means watu wengi wale wa nje ambao wanatoka Kisauni, wengine wanatoka Nyali ambao haina hata sub-county hospital level 4, wote wanategemea, wanavuka bridge wakija pande hii.
Naam.
Na hizo ndio changamoto. Na unajua the cost of transport from the other side to this side is costly. Mgonjwa akiadmitiwa Coast General, ile gharama ya mwananchi wa kawaida iko juu, na the cost of treatment, vile mnajua, inaendelea kupanda.
Kweli.
Kwa hivyo changamoto ambazo tuko nazo ni kwamba tuna viongozi, lakini malengo yao ni tofauti na yale malengo ya mwananchi wa kawaida ama matakwa na zile changamoto ambazo anapitia.
Naam.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba raundi hii, wacha watu wachague viongozi ambao wana maono.
Naam. Naam.
Hata ukiangalia the roles of MCA, tunakuwa advised kwamba tuchague viongozi ambao wana ujuzi fulani.
Kweli.
Kama ni mambo ya afya, wengine ni mainjinia.
Naam.
Kama wako na ile potential ya kuongoza, ni vizuri wachaguliwe ili wakienda pale waangalie matakwa ya yale mambo ambayo walisomea, because their input itasaidia pengine kurekebisha mambo ambayo hayaendi sawa katika county assembly zetu.
Naam. Naam.
Hata kama si Mombasa peke yake, kuna zingine pia zina shida.
Naona ukirudi pale kwa Ruto, kwa president, there's a difference between a leader and a politician.
Yes. Yes.
So yule mwenye amechaguliwa, unajua kuna wale wenye wanachaguliwa tu because of pride.
Naam.
Mimi ni MCA. I'm MCA of somewhere. But kuna hii hawa wenye wanachaguliwa wanaenda kufanya kazi pale. Yeah. So sijui kama wewe uko na strategies zako Zenye yani kuna venye yani unakuja na things wanaziita aje, ma what? Hizi, yani agenda zako, vitu zenye utafanya, zenye at least watu wa Mkomani, manake nimeona hapa washaanza kunitumia urafa dhidi ya Mkomani.
Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Mwingine anasema hapa, Joseph Mbona, anasema from Maweni, anasema ukosefu wa maji imeenea Mkomani. Daktari, sema kitu na utusaidie.
Yes.
Yeah. Anasema, anaitwa pale Joseph Mbona from Maweni.
Okay.
Anatusikiza live. Anasema ukosefu wa maji imewania hapo mji wa hiyo area ya Mkomani, nini, nini, Maweni. So, sema kitu dhidi ya hayo. At least kama iko kwa hiyo nini yako, hiyo iko kwa hiyo agenda yako, vitu zenye utafanya, Manifesto.
Yes, yes. Asante sana ndugu yetu Joseph, na nashukuru sana kwa swali lako. Ukosefu wa maji ambayo yako safe na yako affordable ni kitu muhimu kwa mwananchi wa kawaida.
Naam.
Ndani ya Mkomani kuna changamoto kubwa sana.
Naam.
Kuna yule mwananchi, kwa sababu ya hali ya kiuchumi na shida ambazo wanapitia, hawezi afford hii maji ya chumvi.
Kweli.
Na ni kweli, kwa sababu nyumba nyingi hazina ile maji, hata maji ya chumvi tu ya kuoshea nguo. Kuna mwananchi anakosa hata hiyo shilingi 2 ya kununua maji. Si kupenda kwake, ni kwa sababu anategemea uongozi bora ili apate nafuu kwa sehemu hiyo. Kwa hivyo, mimi nataka niseme hivi, ndani ya kaunti yetu na ndani ya department ya water, ni policies nzuri zinafaa ziwekwe ili usawa uonekane katika ward zote. Sijakuja hapa kutetea Mkomani peke yake. Because ukiwa wewe ni kiongozi mzuri, unatetea pia wengine. Because zile changamoto ambazo ziko ndani ya Mkomani, huenda ndio ziko Kongowea, ndio ziko Ziwa la Ng'ombe na kwingine na kwingine, Kadzandani na zingine ambazo tuko nazo ndani ya Mombasa. Kwa hivyo, ile najaribu kusema ni kwamba wacha tuweke standards nzuri katika kaunti yetu. Ndiposa ukasikia, wacha tufanye kufagia, ndio tulete policies na guidelines za kuguide every department. Kwamba, like now, we have Vision 2030. Vision 2030 ndio inaongoza serikali katika kuhakikisha kwamba miradi wanaifanya namna gani.
Naam.
Na sisi, hii si kitu itafanywa siku moja na ifanyike. Na mimi kama mimi MCA, Daktari Nyatta, kwa saa hii sina ule uwezo wa kuchimba zile visima bila idhini ya county government.
Naam. Naam.
Because kila kitu ina mwongozo wake. Hata drainage yenyewe huwezi ingilia because that is, kuna master plan vile inafaa kufanyika. The only thing we can do ni kwamba tuchague viongozi wetu because yale hao wenzetu wamefanya, kama wamefanya ni kidogo sana, mengi wameanguka, hawajapita vizuri.
Naam.
At a scale of 10,